Guys, welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kulike na kushare. You guys are amazing. So, leo nataka niwapeleke sehemu, ndo tunaenda. Lakini kuna kitu nataka niwaambie jamani, mambo sio mambo. Yani ukiangalia dunia sasa hivi inavyoenda, it's sad. Very sad. Mmesikia kinachoendelea huku Marekani? Eh? Yani the system ime shut down. Yani system ime shut down. Yani hivi na ushawahi kufanya kazi alafu ulipwi? Alafu una madeni, licha tu ya madeni, kuna vitu ndo madeni yenyewe, hujalipa rent, simu yako yani simu inakaribia kukatwa, eh? Yani hujalipa umeme, hujalipa maji, hujalipa internet, eh? Gari nalo, hujalipa bado, yani gari wanakuja kuchukua kwa sababu hujalipa car note, eh? Alafu government ime shut down. Hivi mnajua maana ya government kuwa shut down ni nini? Ngoja nitawaambia, nitawaelezea kidogo kwa jinsi ninavyojua, alafu we mwenyewe kama unataka kujua zaidi unaweza ukaenda uka research. Nakumbuka niliwaambia Jumapili magari yanakuwa machache. Ona Jumatatu na Jumanne magari yanavyokuwa mengi barabarani, eh? Jamani, simesikia kuhusu government shutdown? Ni kama ni finance bill ya huku Marekani, ne, haijapita. Unaona kama ile Kenya, unaona Kenya walikuwa wanapinga ile finance bill yao. Basi huku Marekani ikitokea kitu kama hivyo, lakini sasa huku ni kwamba huku sasa kuna nani mbili, kuna House na Senate, unajua. Sasa House majority wanatakiwa ipite, alafu kwenye Senate zinatakiwa vote kama 60 votes, nadhani 60 votes. So zikikosekana hizo 60 votes, kwa hiyo ile finance bill haipiti. Na hiyo finance bill isipopita kama hivyo, kwa sababu ya kukosekana hizo votes, wafanyakazi wa serikali, kama unafanya kazi serikalini, all the federal workers, wale wafanyakazi hawalipwi, ila anayelipwa ni rahisi na hao Senate na nani, wao wanalipwa kama kawaida, cheki zao zinaingia kama kawaida, ila wafanyakazi wengine wote hawalipwi. Unaona, mpaka hiyo bill ipite. Na hiyo bill ya finance bill huku wanaita what do they call it? Wanaita funding bill. Wanaita funding bill. Kama nimekosea naomba unirekebishe hapo kwenye comments. So yeah.
Jamani, hii ndo sehemu ambayo nilikuwa nasema nawaleta. Nina party ambayo nimealikwa naenda ya Halloween. So nimekuja kutafuta nguo ya kuvaa au like costume ya kuvaa. So nikaona kwa nini nisiwalete jamani, ili mnisaidie kuchagua ni costume gani ambayo nitaivaa kwenye hii party ambayo naenda. Jamani, yani nikiwaambia Halloween ni holiday ambayo watu wengi wanaipenda. Kwa wale ambao hawajui Halloween, Oktoba, yani kuna nani shamra shamra za ku celebrate Halloween ambayo inafanyikaga like 30 something huku, sijui ni tarehe 20 na kitu. Mimi hata ngoja, mimi sifuatiliagi mambo ya Halloween. Ila ndo hivyo sasa, unakuta saa nyingine unajikuta tu na wewe unakuingiza kwenye hivi vitu, unaalikwa, unaambiwa uvae hivi, yani ni vitu vya namna hiyo. So nimekuja huku kutafuta your costume. Mnyie mnaona hivi vitu, eh? Yaani mnaona hivi vitu vinavyotisha, eh? Na watu wanapenda, yani 100%. Mimi kuna rafiki yangu anasema Halloween ni one of her favorite holiday.
Ikitoka Halloween ni birthday yake, alafu Christmas. Em, niambie. It's not even something to laugh about, lakini ndo hivi. Kwa hiyo unachagua costume ya kuvaa. It's like a costume party. Unasikia, mnavaa costume yote. Kama unataka kuvaa kama doctor, kama nurse, hebu ona hii nani. Yaani ninatisha. Ni sikukuu ya mashetani actually. Ni sikukuu wanayo wana celebrate like vitu vya kutishatisha tu. Yaani ni like kama mnavyoona. Wale wanaopenda kuangalia movie za kutisha, unaweza ukaona vitu vya namna hii. Embu ona like mtu ananing'inia. Hii ni treni. Yeah, I mean, hii hapa si unajua ni ile nani ambayo inafukuzaga na ndege. Embu kuna hiyo. Wale watu ambao wanaangalia movie za kutisha wanaweza kurelate na hii kitu. Lakini ndo hivyo, yani ni jamani, hii store ni kubwa, inauza vitu vya Halloween tu. Na hii store inakuwaga seasonal. Yani inakuwaga tu seasonal. Nikija next month, ili duka litakuwepo hapa. Litakuwa linauza vitu vingine au litakuwa tu limefungwa. Ni special kwa Halloween tu. Nakwambia yani kwanza ili so moja tu. Nimeenda kuna ngoja kwanza. Look at this. Huyu ni bibi. Kama mnavyoona. Bibi na ndo hapo wako wanataka pande treni, na huyu hapa ndo kama ndo shetani ndo na yeye amekaa hapo pembeni ya hii treni. Yani everything is just so scary. Yani kila kitu kinatisha humu ndani. Embu oneni jamani. Embu oneni na hili dude jamani. Ni kama popo. Yani vitu vingine you can, huwezi hata ukajua ni nini nini. Ila ni vitu tu vinatisha humu ndani. It's more of scary stuff. Na watu wengi wanakufaga Halloween wewe, kwa sababu kuna watu wengine wanachukuaga serious hii kitu. Watu wengine wale ambao wanapendaga kuua watu wale ndo wanachukua opportunity hii siku. Embu ona hii kitu inavyotisha. Embu ona kitu ilivyo, ila ni huyu mtu mrefu. Yani ni balaa na nusu. It's crazy. It's crazy. Embu ona jamani. Embu ona haya madude. Hivi vitu ndo watu wanavaaga. Wanaanza kutembea huko nje. Yaani huko nje watu wanavaaga yani, na watu wanawatishia watu. Yaani siku ya Halloween watu wengi wale ambao wa celebrate kitu huwa wanakaga ndani, hawapendi kutoka. Lakini wale wanao celebrate, embu ona. Hii ni ambo, ni ile inayokuwa kwenye majeneza ile. Zile tom nini zile. Embu ona jamani. Yani it's scary, scary. Em niulize, we, hii inaitwa Tomb of the Lost Souls. Yani hii ni shetani, ni shetani kabisa. Embu ona, hii ni skeletons. Na watu wanapenda, ukiona watu wamepamba nyumbani kwao. He. Yani watu wamepamba, nakwambia, wameweka vichwa, wameweka, yani watu wana celebrate hii kitu 100%. Wana celebrate kama Christmas, kama another holidays, kama Easter. Watu wako very serious kuhusu hii nani. Hebu ona vitu vinavyotisha kama hii. Unakuta mtu ameweka hii nyumbani kwake. Yaani watu bwana, hebu ona. Ndio maana kuna mambo mengi yanaendelea huku duniani kwa sababu ya hii ya kucelebrate hii kitu. Unakuta watu wana celebrate hii, alafu wanategemea government ita shut down. Watu wanafanya hivi, matukio kila siku yanafanyika huku nje ni kwa sababu hii, hebu ona. Hivi ndio vitu vinafanya yani maendeleo huku hayaendelei jamani. Kwa sababu sasa tunatukuza vitu viwili, we can't save two masters at the same time. Yani kuna watu wanapenda hii kitu. Ukiona na watu wanavyonunua nakwambia, hey. Na ndo party ndo zimeanza na watu tushaalikwa kwenye party. Mimi hata sijui kama mpaka sasa hivi bado sijapata kitu cha kuvaa. Nimejaribu, nimeshindwa. Nimeshindwa kutafuta kupata kitu. Kila kitu kinatisha humu ndani. Hamna kitu ambacho kinanifaa kwa kweli. Sasa sijui kama nitaenda au sitaenda. Nitawaambia nikienda kwenye hii party jamani, kwa sababu bado sijapata costume ninayoipenda. Zote zinatisha. Labda nitaenda kuchukua zile za doctor au nurse, unajua.
Embu ona jamani. Na watu wanapenda kuzivaa hizi kitu. Yaani huko nje wanapenda. Alafu wanavaa hivi, alafu wanacommit crime. Ndio maana nakwambia watu wengi wanapenda sana kucelebrate hii holiday kwa sababu wengine wana take advantage. Wana take advantage, wengine wanaanza kucommit crime kwa sababu sura zao zimefungwa na hizi kitu. Embu ona. Yaani ni ajabu kabisa. Yaani ni scary. Yaani this is very demonic jamani. Embu ona. Ni vinatisha. Kuna watoto walikuwa wameingia huku wanalia. Sasa sijui kwa nini wazazi wao wameleta. Kwa wazazi wao wamekuja kununua costume. Yaani hii kitu bwana. Anyway, kwa hiyo ndo hivi jamani. Halloween hii ni nani ya mashetani.